Limo na tunaonekana katika mtandao wetu wa Facebook. Tutajua mmekuja hapa katika Young Leaders katika nani mkutano huu hapa. Tunaomba kwanza mjitambulishe na mmetoka wapi.
Mimi ni Calvin Ochieng kutoka Kenya. Yeah, Kenya ndio nchi yangu.
Okay, asante sana kwa hii nafasi. Mimi naitwa Ana Kariboe, natokea Burundi. Na okay, asante.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Charles Jura. Mimi ni County Commissioner mdogo katika afisi ya Rais, na tena mimi ni Mandela Washington Fellow. Ndio.
Asante, naitwa Tusekile Mwakalundwa na natokea Tanzania, mwenyeji wa Mbeya, and I'm proudly African.
Je, nilikuwa nataka tu niwaulize katika mkutano huu wa YALI, je, mmejifunza nini mpaka sasa?
Oh, tumepata mafundisho mengi. Kwanza tumekuwa na lectures na matembezi ya kuona venye serikali ya huku inafanya kazi. Tumetembelea vituo mbalimbali kama hilo jumba kuu linaloitwa The Hill, Capitol Hill. So tumekutana na maseneta wachache, wakazungumza nasi, wakatuonyesha venye wanafanya vitu huku na vile tumejifundisha vile tunaweza chukua zingine na tupeleke kwa katika nchi zetu na tuone venye tunaweza chukua best practices na tutumie nchini yetu tukirudi.
Asante sana. Sitaongelea sana vile ambavyo tumetembea na tumeona, tumefunzwa mengi. So kitu ambacho naweza kusema, kitu ambacho nimejifunza, mimi ni social worker. Okay, kazi zangu nyingi nafanya na jamii, natumika na watoto zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza hapa United States. Nimetembea katika shirika la watoto, haki za watoto na kila kitu. So nimegundua kwamba hapa watoto wanachukuliwa serious sana. Yaani wanachukuliwa kwa uzito zaidi kuliko nchi zetu, especially kama Burundi, vile watoto wanavyochukuliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona ni cha muhimu na nimejifunza.
Asante sana. Kuna mambo mengi ambayo nimesoma kutoka huku ambayo nimejielimisha. Kwanza ukiacha masomo darasani, kuna venye unaweza kuona vile mambo huku yanafanyika. Kwa mfano ukiangalia katika idara mbalimbali kama idara ya kuchukua ushuru kutoka kwa watu imefanywa kuwa digital na unagundua kwamba vile iko hivyo inapunguza mapato kupotea kwenye mifuko ya watu. Na tena jambo muhimu sana ambalo nimetoka nayo ambapo pia ningetaka katika maofisi zetu Kenya tuweze kuimplement ni kuna concept ya open government. Ni idara ambayo itawezesha wananchi kupata information, taarifa mbalimbali kuhusu vile serikali inavyotumia rasilimali zao, na ni muhimu zaidi. Asante.
Mi nadhani kikubwa ukiacha na kwamba tumejifunza vingi, tumeenda sehemu nyingi, ni kukutana na watu 24 kutoka nchi mbalimbali ambao wana taaluma mbalimbali, ambao wamefanya mambo mengi kwenye jamii yao. Kwa hiyo ile tukikaa, tunavokaa pamoja, tunavojadili pamoja, tunapata changamoto zetu nyingi zinafanana. Lakini kila mtu ana njia moja ambayo anaitumia kwenye nchi yake, ambayo mimi nikiirudisha Tanzania nitafanya zaidi. Wakati tuna majadiliano tulikuwa tunafanya kuhusu afya, watu wakawa wanaelezea jinsi ambavyo wanatumia teknolojia kuhakikisha kwamba watu wanaelewa elimu ya afya. Watu wametengeneza miundombinu mbalimbali Kuhakikisha kwamba habari inasambaa kila sehemu. Kwa hilo pia ni kubwa sana ambalo mimi naona nimejifunza ukiachana na mambo mengine ambayo tumejifunza nje ya hapa tulipokuwa.
Na tangia mmekuja hapa Marekani, najua kuna tofauti ya utamaduni na mila na chakula. Je, ni vyakula gani ambavyo mmevipenda sana vya hapa Marekani?
Vyakula, vyakula, vyakula. Wiki ya kwanza ilikuwa na shida nyingi sana kwa sababu almost kila chakula iko na sukari mingi mingi. So zingine hizo wiki zimekuja, tumeanza kuzoea zoea kukula hii vyakula vyao, ingawa bado tunakumbuka ya nyumbani na tuna miss sana ugali. Kama mimi ni mtu ya ugali. Yeah, sijui yeye ana yapi ya kusema.
Sawa. Kuhusu chakula, kwa kweli mimi chakula huku kinanisumbua kidogo sababu kinakuwa na mafuta mengi. Alafu ile kitu wanaweka sukari, kwenye nyama wanaweka sukari. Yaani kitu ambacho sijazoea. Mimi nyumbani chakula naweka chumvi, siwezi kuweka sukari kwenye chakula. Kwa vile wanavyoweka sukari, kwa inakuwa ni ngumu sana kwangu. Lakini chakula mimi naona chakula huku ni sawa na cha kwetu, tofauti ni mapishi tu. Mapishi ndo tofauti, lakini vingine vinakuwa sawa.
Hilo swali, tumepata vyakula vingi huku ambavyo sikuwa navijua. Kuna hata crab tumekula huku. Na tulipoanza nilikuwa na ule woga wa kula vyakula ambavyo sijai kula tangu. Lakini vile tunavyoendelea kukaa, nimejipata ninazikula tu kama zile za nyumbani. Na tena kuna vyakula vingine ambavyo nimekuja nikapata huku tena nikapenda zaidi. Kama kuna grits ambapo kila wakati nikifika kwenye jikoni lazima nikachukue nile. So ni imetupanua tena kuwa wale watu ambao tuko liberal hata katika mambo ya chakula. Yeah.
Mi nadhani chakula ambacho nimejifunza nikakipenda ni mkate wa unga wa mahindi. Maana yake nyumbani unga wa mahindi ni ugali tu na uji. Kwa hiyo kujifunza kupika mkate wa unga wa mahindi ambao mtamu kama keki, mi nadhani hiyo kwangu imekuwa ni mafunuo makubwa.
Na nilikuwa nataka niwaulize swali hili. Najua nyie ni wanachama wa YALI na mmesoma mambo mbalimbali. Je, kwa maoni yenu nyie, mnaona kuna changamoto gani ambao wafanyabiashara katika nchi zetu ambazo wanazipata ambazo ni tofauti na maybe Tanzania na Kenya, na hapa ni changamoto gani ambazo wanazipata wafanyabiashara?
Wafanyabiashara nyumbani wanakuwa na changamoto nyingi. Kwanza nikiongea kuhusu kijiji yetu, sisi ni watu wanafanya biashara ya kununua samaki na kuuza. Na nikiona masaa mengi wako na shida ya kupeleka samaki zao kwenye soko kwa sababu pengine barabara iko mbaya na kumenyesha na haipitiki. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza. Wengine pia nawajua hawawezi pata pesa za kuanzisha biashara kama vijana kama mimi nyumbani inakuwa shida kidogo kupata pesa kutoka kwa benki na kuanzisha mabiashara zao. So naona hizo mbili ni changamoto kubwa huko kijijini mwangu.
Okay.
Wafanyabiashara nitaongelea kwa zaidi kwa Burundi. Burundi imekuwa haina usalama. Kwa hiyo hii inawaathiri zaidi wafanyabiashara, sababu mfanyabiashara hana uhakika wowote kwamba mali yake iko katika hali ya usalama. Alafu pia kuhusiana na pesa ya Burundi imekuwa inayumbayumba sana. Maana unaweza ambiwa, I mean, kama kwenye kipindi kilichopita, mimi kabla sijafika hapa kwenye bureau, I mean, sehemu za kubadilisha pesa, dola wanabadilisha karibia 2000, I mean 2000. Ukienda bank una change kwa 1500. Na ukifika bank huwezi kuchukua, hauwezi kununua dollars. Kwa unaona hiyo tofauti, yani inakuwa inamfanya mfanyabiashara anayumba. Ana uwezo wa kupata dollars outside na anaweza kuipeleka bank na asiweze kuichukua tena bank. Kwa inakuwa inaathiri uchumi wa nchi na uchumi wa wafanyabiashara wote, sababu inabidi sasa watu waanze kutumia marundi, na marundi ukienda nje ya Burundi na yenyewe hayatumiki. Kwa hiyo inakuwa inaathiri sana uchumi wa nchi. Tofauti na huku, huku watu wote wanatumia dola zinaeleweka. Kwa hiyo na usalama, biashara yako iko sawa, kila kitu kiko sawa, na serikali iko ina sheria nyingi, hakuna rushwa, hakuna chochote. Yani hata rushwa inakuwa inafuatiliwa sana, yani huwezi ukatoa rushwa ukapokea rushwa. Tofauti na nchi zetu. Nchini kwetu kama kuingiza pesa, I mean kuingiza biashara mpaka na mpaka mwingine, kwa mfano kutokea Tanzania uingize Burundi, waaskari ni wengi sana. Yaani unaweza ukasimama karibia mara 6 boda. Huyu na kote unakopita wanataka kitu kidogo, kote unapita wanataka kitu. Kwa hiyo inaingizia hasara kubwa wafanyabiashara.
Asante sana. Tukiangalia changamoto ambazo wanabiashara huko nchini mwetu wanazopata, ukianzia ufisadi, sababu unapata wale wako na biashara ndogo ndogo, kuna zile pesa ambazo wanapeana tu kwa tuseme county councils, maaskari au maaskari wa county, na hizo na wakiendelea kupeana hivyo, unapata inawanyang'anya mapato ambayo wangepata. So mambo kama hayo hayako huku. Unapata kwamba biashara inaendelea vyema, kuna vile sheria ambazo vimewekwa ambavyo sheria hizo zinafanya flow ya biashara inakuwa bila tashwishi wowote. Ukiacha hapo hivyo, ukiangalia mambo ya kuigiza vyakula, hauhitajiki kwenda tuseme huko Minnesota ama kwenda wapi. Kama wewe ni mwanabiashara utatumia tu mtandao na uagize vyombo vyako vya biashara na vikuje tu ukiwa tu hapa tu Washington. So ni changamoto nyingi ambazo sisi tunavyokumbana huko, ambavyo vingine ni vya infrastructure, vingine ni vya ukosefu wa sheria ambazo zitalinda wafanyabiashara wetu.
Nadhani hiyo ni changamoto kubwa sana, na kwangu kubwa zaidi ni kama alivyosema mwenzangu miundombinu, lakini taarifa. Wafanyabiashara wengi hawana taarifa ambazo zitawasaidia wao kuendelea. Nitakupa mfano. Kwa mfano sisi hapa wote tulipokuja YALI, kilichotuleta hapa kikubwa ni taarifa. Kuna vijana wengi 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 ambao hawakupata taarifa. Tanzania kwa mfano, kulikuwa kuna watu walioomba nafasi za kuja YALI walikuwa ni 2000 tu, lakini population ya vijana ni kubwa zaidi ya hiyo. Mfanyabiashara angepata taarifa, kuna ambao wamekuja hapa wamepata wafadhili mbalimbali ambao watafanya nao biashara kwa pamoja nyumbani, lakini hawana hiyo taarifa kwa sababu hamna miundombinu madhubuti ya kusaidia watu wapate taarifa. Taarifa inasaidia mtu pia kujua soko. Taarifa inasaidia kujua mtu sasa hivi nilime zao gani. Ukizingatia kwamba nyumbani watu wengi wanalima, kwa mfano ukulima wanatumia ukulima wa kusubiri mvua. Sasa ili uweze kujua kama mabadiliko ya hali ya hewa yapo, kwa kama uweze kujua kwamba mwaka huu mvua badala ya kuanza mwezi wa 4 zitaanza mwezi wa 5, huna taarifa, utalima na mazao yako yote yatakauka, kwa hiyo huna tena soko. Taarifa inabeba umuhimu mkubwa mkubwa. Kama sisi kama vijana, Ni watu ambao ni wa muhimu sana kusaidia jamii zetu kwanza. Tusiseme tu serikali, sisi ndio serikali yenyewe. Kwa sisi tukisaidia jamii zetu ili kuwapa taarifa, tutakuwa tumesaidia sana sana wafanyabiashara.
Na pia je, kuna tofauti mkubwa kati ya wanafunzi wa hapa wa Marekani na wanafunzi wa Afrika Mashariki? Kuna tofauti mkubwa ambao mnauona?
Hatukukutana na wanafunzi wa huku, ni kama wako ni wakati wa likizo. So lakini kuna wengine walikuwa wamekuja kwa madarasa za likizo. So tumeona tofauti nyingi na pengine chache. Kwanza ukiangalia mafundisho venye lectures zao zimepangwa nyumbani, unaweza kuta tuko na lectures zinaanza asubuhi mpaka jioni. Huku pengine utapata zinaenda 2 hours ama zingine 3 hours, na hiyo masaa ingine wanafunzi wako free kufanya studies on vitu zingine tofauti. So nimeona kama hiyo ni mojawapo ya vitu wanafanya tofauti na sisi huko.
Kuhusu tofauti kati ya wanafunzi wa nyumbani na hapa Amerika ni nchi ambayo imeshaendelea sana. Ukilinganisha, ukianzia kwenye utandawazi na miundombinu, kila kitu. I mean, ni nchi ambayo tayari imeshakuwa juu. Huwezi ukalinganisha na nyumbani. Mimi nyumbani Burundi hata kupata wifi university haipatikani, hakuna. Lakini hii I mean, campus yote iko full of wifi. Na pia vitabu. Huku haina haja ya kuangalia sana vitabu kwenye library, unapata kila kitu online. Kule nyumbani hata library zetu hazina vitabu. Hatuwezi kupata online na vitabu hatuna. Hatuna sehemu ya kufanyia research. I mean, laboratories, sehemu kama masomo ya science, hawana vifaa. Tofauti na huku, huku wanakuwa wana kila kitu. Kwa hiyo yani inamwezesha mwanafunzi kusoma kiurahisi zaidi. Kama nikikosa lectures kwa class, najua nitapata online na pia naweza nikaingia library na kuna sehemu nyingi sana naweza nipate hiyo lecture. Tofauti na nyumbani. Nyumbani ukimiss umeshakosa. Hakuna kwamba eti nitarewind unless uitafute sehemu nyingine.
Vile dadangu amesema ni ukweli, kuna tofauti kubwa ukiangalia, ukianzia infrastructure kwanza iko mbele. Ukiangalia lecture halls, zile systems ambazo wako nazo ni za hali ya juu, huwezi linganisha na za huko nyumbani. Wako na opportunities nyingi, sababu ukiangalia huko kwetu kuna nyakati nyingi unapata kwamba tunasoma tu kwa darasa, ni theory, lakini hapa mostly wanasoma na wanatembelea vituo na ni kusoma na kuona ama kufanya pia. So inawezesha kuwa watu kamilifu, yeah. So hiyo inawasaidia zaidi, na vile sistangu tena amesema mambo ya unaweza fuatilia masomo ya kale hata ukiwa nyumbani, kwa sababu internet ama utandawazi iko kila mahali, hata chini ya ardhi. Ukienda chini ya ardhi utapata internet kila mahali hapa. So kuna hatua nyingi ambazo zinafaa tupige ili tuwafikie Amerika.
Yeah, mi ni mwalimu, kwa hiyo hilo limenigusa kwa namna ya pekee. Tofauti ipo kubwa, lakini kikubwa ambacho mi nimekiona ni namna ambavyo elimu ya huku inamfanya mtu aweze kufikiria zaidi kuliko kukariri.
Nyumbani mara nyingi elimu yetu ni ya kukariri zaidi ili afaulu mtihani, lakini haimwandai mtu baada ya shule. Kwa hiyo unakuta mtu amefika mpaka kidato cha sita, lakini akimaliza kama asipopata nafasi ya kujiunga na elimu ya juu, hawezi kujitegemea kwa sababu elimu yetu haina mfumo wa kumfanya mtu ajitegemee. Lakini labda kwenye jambo labda zuri zaidi ambalo nimeliona, wanafunzi wa Afrika wana uelewa mkubwa zaidi ya wanafunzi wa huku. Nitakupa mfano, tulikuwa tunaenda sehemu ya chakula, alafu mtu akaniuliza, "Umetokea Afrika?" Nikamwambia ndio, nimetokea Afrika. Akasema, "Nasikia Afrika ukishuka airport tunakutana na simba anakupokea." Na tunapenda kutania, nikamwambia kweli? Tena yani sisi tunakaa juu ya miti ili hata airport yenyewe iko juu ya miti. Lakini nikiangalia nyumbani watu wanauelewa mkubwa kuliko vitu vingi sana nje ya Afrika. Hapa nimeona uelewa wao ni mkubwa, lakini kulingana tu na mambo ambayo yanahusu Marekani, lakini sio yanayohusu Afrika. Kwa hiyo ni kwangu mimi ni jambo zuri na ni jambo chanya. Inamaanisha kwamba tunaelekea kwenye uelekeo mzuri. Kwa hiyo ni kuboresha tu miundombinu na wanafunzi wetu watakuwa wazuri zaidi kwenye soko la ajira.
Alafu tena nikiongezea vile sistangu amesema, unajua huko kwetu silabasi ina ubaguzi kidogo, kwa sababu tunasoma historia ya huku kuliko tunavyojua historia yetu. So hivyo inatufanya sisi tumepanuka kihistoria na kujua mengi katika nchi na maeneo mbalimbali, na hivyo ni tofauti na hapa wanasomea tu historia yao maybe Europe na vitu ambavyo vinawahusu. Ndio.
Na swali langu la mwisho, kama mwanachama wa YALI, taja mtu au kiongozi ambaye ni mfano kwako katika kuleta maendeleo unayemuona wewe.
Huyu mtu ni mtaje, anatoka nchi gani, yangu ama nchi yeyote tu Afrika?
Nchi yoyote ya Afrika au hapa Marekani,
Napenda rais wetu Uhuru Kenyatta. Lakini napenda sana huyu rais wa Tanzania, Magufuli. Yeah, huyu ni mtu naangalia kama model. Yeah.
Okay, asante. Mimi okay, niseme kiongozi.
au mtu ambaye unaona ukimwona huyu kuwa analeta maendeleo ambayo ni.
Okay, mi kwanza ninaanzia babangu mzazi. Babangu mimi amekuwa akiishi Tanzania muda mrefu. But tuliporudi Burundi, amefanya maendeleo, yuko kwenye ufugaji, lakini na ni dokta wa mkoa wa mfugo. Amefanya maendeleo, amehamasisha eneo la Makamba Burundi. Sasa hivi watu wengi wanajishirikisha na ukulima pamoja na ufugaji. Yaani katika mikoa inayoongoza kwa uuzaji kwa zao la maziwa Burundi, Makamba ni mmoja wapo, na hiyo yote ni sababu ya babangu Dr. Charles Kaibwe. And then mtu mwingine katika upande wa siasa, napenda rais wa Tanzania Magufuli. Okay, ni kiongozi ambaye kwa muda mfupi tu amejicholea ramani ulimwengu wote. Yaani kwa huu muda mfupi amefanya mabadiliko mengi Tanzania. Nimeona siasa ya Tanzania, wa rushwa, nimekuwa nikifuatilia news kwa hiyo nimeona vile jinsi amekuwa akisimamia sheria. Yaani kuhakikisha sheria inasimama kwenye mstari wake. Ambaye anacheza na sheria anaenda pembeni.
Ndio. Mimi yule kiongozi ambaye nina muadmire ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Alipoingia alikuwa na maono mazuri ya nchi, kuendeleza nchi na mpaka saizi, lakini changamoto ambacho tuko nacho, hata yeye anajua ni ufisadi ambayo iko katika serikali, na unajua saa zingine ufisadi ukianza kupigana nayo, saa zingine inaweza ufisadi tena inapigana na wewe. So Ni changamoto ambacho kama kiongozi anakumbana nayo. Na siasa tena, siasa zetu sana sio mzuri, si zile siasa za kujiendeleza, ni zile siasa za kuharibu. Tunataka kuharibu. Lakini kiongozi kama Uhuru Kenyatta akipata support vizuri kutoka kwa viongozi wengine, tunaweza endeleza Afrika. Lakini mwenye anani-inspire zaidi ni rais wa Amerika, Barack Obama. Yeah.
Kiongozi mmoja ambaye amenifanya mimi niwe mwanamke huyu ambaye ni hodari na shujaa ni Bibi Titi Mohamed. Jina lake sio maarufu sana nje ya Tanzania, lakini ni mama ambaye alisimamia haki za wanawake kipindi ambacho hili neno lilikuwa halisemwi sana kwenye nchi za Afrika. Lakini siwezi nikamwacha rais wangu Magufuli kwa sababu nadhani ameleta tumaini kwa Afrika ya kwamba kama haufuati sheria, hata kama ni kiongozi wa juu kiasi gani, sheria itafuata mkondo wake. Nadhani hilo lilikuwa linakosekana sana kwenye nchi zetu nyingi za Afrika. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa, ni mwanzo nadhani wa viongozi wengine wengi wengi watakao kuja. Na hata kizazi cha sasa hivi kinapoamka, watoto wetu sasa hivi wanaamka kwenye nchi ambayo ukifanya kosa sheria inachukua mkondo wake.
Naweza kuongezea kidogo? Okay. Na kiongozi mwingine na nafurahisha naye ni rais wa Amerika. Namshukuru sana kwa hii program YALI. Ndio imenifanya mimi mpaka nimekuwa hapa. I mean, kwa hiyo ni kiongozi ambaye nafurahishwa naye na naziona juhudi zake za kusaidia vijana wa Afrika. Sehemu, I mean, vijana wa Afrika, Afrika yote, hata wale ambao walikuwa wako chini hawana mtu ambao anaweza kuwainua. Unaona kwenye hii program tunakutana na watu wengi, tunakutana na I mean, tunasaidiwa sana kwa hii program ya networking. Kwa hiyo program tu yenyewe ya networking ni msaada mkubwa sana kwetu. I mean, ni msaada wengi wameshazoea ni kama pesa na vitu vingine. Hapana, networking ni msaada mkubwa kwa sababu kupitia network unaweza kupata kila kitu. Kwa hii program namshukuru sana Barack Obama kwa hii program, na yeye ni kiongozi ambaye amenifurahisha. Yeah.
Asante sana msikilizaji kwa kuangalia kipindi chetu. Tulikuwa na wanachama mbalimbali kutoka YALI, Young African Leaders, na mimi ni mtangazaji wako Nelly Slimo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC.